Katika kikao ambacho kiliashiria umoja na ubabe wa vinara wa vyama vya ANC na Ford Kenya, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, zaidi ya wabunge 20 walihudhuria kikao hicho ambacho wandani wanasema ni hatua ya kwanza ya kuunganisha eneo la Magharibi kuongea kwa sauti moja. Katika kikao cha leo, suala la bajeti likanoga, huku viongozi wakiishtumu serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kwa kutenga sekta muhimu za kiuchumi eneo hilo, pamoja na tishio la janga la korona ambalo wanahofia huenda likasambaa eneo la Magharibi kutokana na msongamano wa madereva wa matrela mpakani.
We note with profound concern that the sugar industry that has been the mainstay of our economy in Western Kenya remains marginalized. Not a single word of hope has been given to the sugar farmer and to all those whose lives and livelihoods have been defined around the sugar industry.
This meeting here today is again a restatement of the unity of purpose of the people of the Western region. The people of Western region have been consulting deeply and widely on the future of the region as a critical component of the body politic of the Republic of Kenya.
Kikao cha leo kimejiri wakati msajili wa vyama Anne Nderitu amethibitisha Moses Wetangula kama kinara wa chama cha Ford Kenya baada ya jaribio la mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi kumng'atua kugonga mwamba. Viongozi wa kisiasa Boni Khalwale na Johnston Muthama wakilalamikia hujuma ya demokrasia kwenye vyama vya kisiasa, wakitaja jaribio la mapinduzi kwenye chama cha Ford Kenya na ANC kama marejeo ya utawala wa kiimla nyakati za KANU. Khalwale ambaye alikuwa ametiwa nguvuni kwa kusambaza vifaa vya kupambana na korona huko Kakamega, akidai anapigwa kisiasa kwa kumuunga mkono naibu rais William Ruto.
Kwa hivyo tunataka kumwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe uliapa kulinda katiba yetu, jambo la kwanza. Jambo la pili, uliahidi kutumikia Wakenya wote. Lakini tunachoona sasa, kiapo cha katiba umekiweka kando na unafanya kazi kwa maslahi yako na mapenzi yako mwenyewe. Umuheshimu naibu wa rais wako, ukisahau kwamba naibu wa rais wako akai pale kwa sababu ni mtu na ni binadamu. La, sio namna hiyo. Anakaa pale kwa sababu katiba inamruhusu kuwa katika ile ofisi, na sio jukumu yako uwe unapenda au upendi kuweza kumwambia ondoka au usiondoke. Ni juu ya Wakenya ya kumtoa.
Project to weaken, undermine, and or prop up political parties has been unleashed on Kenyans without let, hindrance, or any sense of proportionality. The hostile and illegal takeover of Jubilee Party, Ford Kenya, and to some extent Amani Congress on the one hand, and the stealth propping up of KANU on the other, represent the highest level of threat to Kenyans' multipartyism and free choice since 1992.
Naye mbunge mteule Godfrey Osotsi amesema maisha yake yamo hatarini kwa kuitisha uchaguzi kwenye chama cha ANC. Osotsi amesema atachukua hatua siku ya Jumatatu iwapo chama hicho hakitafanya uchaguzi wa chama. Apollo Kamau, K24 Weekendi.